Laiti kama Mwalimu Nyerere angekuwepo sasa hivi, ningesema kwamba ni mtabiri wa kweli. Aliyoyatabiria yamefanya nini? Yametimia. Yeye alitabiri kabisa kwamba mtu wa kuibadili nchi hii atatoka kwenye CCM. Na sasa hivi tunayoyaona ni watu wote ambao walitoka CCM ndio wanaoleta mabadiliko, ndio wanaanza kuleta mabadiliko. Kwa hiyo angekuwepo, ningemuuliza wewe ulikuwa nani kutabiri hivi kwamba vitatokea kwenye 2015?
Kama ningejaliwa kuwa naye kwa sasa hivi, kama angekuwepo, mimi ambacho ningemwambia kama mzazi, na mimi nikiwa mzee na yeye akiwa mzee wa taifa letu hii, ningemwambia tu awasii vijana wawe na maadili. Vijana wa sasa hivi wawe na maadili, wawe na heshima, waheshimu wazee, waheshimu wazazi wao basi.
Kama Mwalimu angekuwa hai leo hii, ningemuuliza juu ya viongozi wanaovuruga upande mmoja na kuhamia upande wa pili. Je, ndo suluhisho la matatizo ya Watanzania au ndio mabadiliko ya kweli aliyoyamaanisha yeye?
Mimi ningejaribu kumwambia tu kwamba malengo aliyotaka kuyafikia bado hayajatimia. Kwa mfano ukiangalia swala la rushwa, pia bado ni tatizo kubwa sana. Pia mgawanyo wa madaraka na usawa wa malighafi tulivyonazo. Hatujafikia malengo kabisa aliyotaka kufikia, kwa sababu ukiangalia wengine wanapata zaidi kuliko wengine. Swala la rushwa limekuwa ndio tatizo kubwa naona katika nchi yetu.